Ni kwamba gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ametangaza marufuku ya mikusanyiko yoyote ya maandamano katika kaunti hiyo kuelekea Alhamisi, siku ya maandamano. Kupitia barua iliyotiwa saini na gavana huyo, maandamano hayo yalipigwa marufuku kutoka kaunti hiyo kwa kile ambacho amesema kwamba ni hatua inayonuia katika kujiunga na wenzao kuendeleza maandamano nje ya kaunti hiyo, haswa katika kaunti ya Nairobi. Nyong'o amewataka wakazi wa mji huo wa tatu kwa ukubwa Kenya kushirikiana kwa ukaribu na maafisa wa polisi ili kudumisha amani na usalama katika kaunti hiyo. Nyong'o amesema kwamba wapiga kura wake wamekuwa waadilifu katika kuitikia wito wa kinara wa ODM Raila Odinga katika kufanya maandamano yanayolenga kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama ya maisha, uteuzi uliotaja kama usio halali wa makamishna wapya wa IEBC miongoni mwa matakwa mengine, jambo ambalo amesema litaendelea hata ingawa si ndani ya kaunti hiyo ya Ziwa Victoria. Muungano wa Afrika AU umetoa wito wa kufanyika mazungumzo kati ya viongozi nchini Kenya ili kukuza umoja na maridhiano ya kitaifa. Katika taarifa yake siku ya Jumanne, mwenyekiti wa AU Musa Faki ameahidi kuunga mkono serikali katika juhudi zake za kuendeleza umoja wa kitaifa, amani pamoja na utulivu. Hii ni baada ya Azimio la Umoja kuitisha maandamano kote nchini kupinga kupanda kwa gharama ya maisha miongoni mwa masuala mengine. Waandamanaji wamekuwa wakifanya maandamano kufuatia mwito wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Viongozi wa makanisa pia wameutaka upinzani kusitisha maandamano hayo na kuwataka viongozi kushiriki katika mazungumzo. Hata hivyo, Raila ameshikilia kuwa maandamano hayo yataendelea hadi Rais William Samoei Ruto atakaposhughulikia matakwa yao. Kufuatia maandamano ya kwanza ya Azimio mnamo Machi 20, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amesema kaunti hiyo ilipoteza takriban shilingi milioni 40 baada ya maandamano hayo Jumatatu. Maafisa wa polisi wasiopungua 20 walijeruhiwa katika makabiliano na waandamanaji katika baadhi ya maeneo ya Nairobi.